Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa nabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako bwana wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye alimuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Una nini? Kujiongeza hapo sijasema ukawe mwizi au ukawe mdokozi au ukawe nini sijui, ukawe mpigaji. Watanzania wengi wanajua kujiongeza ni kupiga pesa. Pale nikiajiriwa pale kuna upigaji pale. Upigaji, ukipiga piga pesa utaishia kuwa maskini. Kuwa mwaminifu. Haleluya. Ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakufanya kwa makubwa, atakupa makubwa zaidi. Una nini? Nina chupa. Chupa. Kaombe vyombo, kalete vitu, kalete. Hiyo chupa unaenda kuinuliwa. Na madeni yaliisha kwa chupa hii.